Hello and welcome back to Obinna TV Updates. It's your host Jackie Ogaga, and guys, I'm here with one of the boxers, professional, Makiu Mufasa.
Yeah, poa sana.
Mambo? Uko fiti?
Uko fiti kabisa.
Are you ready for what tunasemanga I'm ready for Tuesday. Are you ready for fourth?
I'm very ready for fourth. I'm very ready.
Very ready.
Kabisa kabisa.
Maybe first things first, you as a professional boxer, maybe at what point, kidogo unaweza tupeleka nyuma ulisomea wapi, but at what point you can decide now I want to go this way?
Nilikuwa primary, nilikuwa hapa Rudolf Steiner, iko hapa Masai Lodge, huko side ya mbele. High school nikapelekwa huko Kipsigak, shule fulani iko huko Nandi County, nikatupwa huko. Nikamaliza nikakuja campus hapa Zetech. So hapo sikuwa ati na proper direction or anything until nikapata boxing. So the first time I tried boxing, nikaona maybe I'm supposed to be doing this, 'cause nikaona yenyewe ni kama it's like a calling, it's something yenye inanifanya I become a better person. Na hadi leo sasa ndo maana niko hapa. Yeah.
Maybe when was it ukaamua to boxing and nini, I know you had some other things to choose from. Why did you decide to mi nimeenda pale Zetech, but no, I don't wanna do kenye nimesomea, I want boxing and it's boxing?
9 to 5 niliona 9 to 5 after kufanya attachment na nini, nikaona 9 to 5 kidogo hivi it's a bit inanichokesha. Nikasema kuna pesa rahisi hapa, naweza piga mtu tu for 30 minutes na nishaenda mtaa na do yangu. Nikasema, ah, let's focus on this and see how we can make it bigger.
Personally, even me, sielewi boxing sana. Maybe you can just take us kidogo through boxing. What's boxing? Alafu the do's and the don'ts in the ring, the preparation for it. Because tunaona the key people wenye wanapigana pale kidogo pia wanatuchangamsha. Mtu ajui kuna ref kwa boxing.
So boxing is watu hudhani boxing is all about muscle and kupiga and everything, but there is more to boxing than muscle. Yes, hiyo ina play a big part, but boxing ni kama unaweza compare na chess, 'cause ule mwenye ako more sharp mentally ndo mwenye ata withstand everything yenye ule msee ako nayo.
Si nguvu.
Si nguvu. Nguvu ita play a very small part, but if ule msee ako na akili, boxing is all about akili. Unaweza kuwa na nguvu na everything, but msee ako na akili atakupita by far.
Guy, as we know, si tunajuanga, I know many of you, ati nguvu yako ninakutoa nje.
Watu wengi jua hivyo. Sasa boxing iko na referee, si venye nani alikuwa anasema.
But alikuwa like, hata leo tumepata nine is like, kwani referee anadu pia anapigana?
So referee lazima kuwe hapo ku make sure rules zinafuatwa, rules kama no hitting at the back of the head. Na pia referee anasaidia ku protect the other fighter. If ule fighter ameanza kuzima, referee atastop, amhesabie, alafu acome back hivyo, vitu kama hizo. Yeye ana make sure tunafuata hizo rules, because without hizo rules then inakuwa street fight.
Mtu anaweza ua mwenzake.
Exactly, yeah.
And still on it, tumeona there's somebody, nimesahau jina, he's a Kisumu based boxer. Tumeona yesterday night they had a fight na unfortunately he lost his life. Maybe do you think ni boxing ilichangia ama this guy maybe alikuwa na some other complications?
Boxing is one of the most brutal sports. RIP to him, anaitwa Jack. Nimeona post zake. It's very painful kwanza for sisi kama boxers kuona such a thing, and yet tuko in the same line na in the same career na yeye. Yes, it might be boxing, because after game ndo alipelekwa hospitali wakaona, I don't know what they saw, but according to me, yes, it may happen mara, mara mingi. It's not at the first time. Many people who pass ndani ya ring and ama complications mingi because of brain ikibleed. So maybe yake ilikuwa ali take in too much punches, or maybe he wasn't ready enough, or maybe tu mpango ya Mungu, unajua huwezi jua tena. So that's my point, but it's a very dangerous sport. Kwa wale wase wanataka kuingia, then it's good you look at that other side, because hata mi by the time nilikuwa naingia boxing, I researched on the negative parts of boxing, and the negative parts Ni mingi. Unajua utaona akina Mayweather, you think it's all about being flashy, kukuwa na do, kukuwa na nini, but there is a whole line of other people who didn't make it in the sport na ikawaharibu, because kuna things such as CTE. Kuna mtu hata amefight for that long, haezi construct a full sentence saa ile ameretire, and hatutaki kufika hapo. That's why it's good promotions kama Obinna zina come with good money. Unacheza game yako at the right time, una retire with something to show your family.
Yeah, sure.
Yeah.
Still on boxing, unasema pale apart from the fighting watu wana pale, there are the disadvantages of boxing. Maybe you personally, kuna time you've ever felt like giving up ama disadvantages zilikuwa mingi?
Yeah, unajua boxing ina demand a lot. It demands a lot. For example, kama mimi nikiwa camp, I have to leave my family because personally mimi unaweza train venye unataka, but personally I like isolating myself. So I'm away from my family from that a short time, nimalize training, nirudi. So maybe au uona ni kama it's affecting them because siko hapo in the picture. And also, yes, you can, ni rahisi sana ku give up in boxing because unaweza enda game usikie unapewa sijui 5000 or how much, and family yako iko hapo, they are looking at tutakula aje, wewe unafaa kutrain, wewe unafaa kufanya nini. So most people huacha career yao ya boxing, yet they were very good boxers, but at the end of the day lazima ulipe rent. So si kila mtu anaweza vumilia, unaona. And maybe if you just, unajua stories za watu ni different. Mi naweza kuambia uvumilie na maybe part yako is tricky, but I think in life generally, if you just persist a little bit, then maybe it might be things might get better, because at the end of the day it's talent and ni God given, ni Mungu alikupea and he knows why alikupea. So just as much as yes unapitia vitu mingi, my advice to other boxers is let's be persistent kidogo tu, and complaining won't help anything. Let's focus on this path, see how we can get better every day and things of that. Hivyo tu.
Maybe the boxing tulikuwa tunaelewa pia kidogo hapa kwa ring. Maybe are there the do's and don'ts, and maybe like mtu akitaka ku give up, because at times punches zinaweza kuwa mingi, what mtu anafanya nini?
Ukiona punches zimekuwa mingi, just take the knee. Ref atakuja akuhesabie hadi 10 ama 8. We usually call it 8 count. Hiyo time una recover. Kama ni concussion, unaanza ku gain consciousness yako pole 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 pole. By the time anafika 8, because it usually takes 5 seconds. Ukipigwa punch vizuri utingike, it usually takes 5 seconds ku recover. So hiyo 5 seconds ndo watu hutumia kukumaliza kabisa. We kama ukiona mse anakuja kukuua in those 5 seconds, you can take the knee, recover. Ukitake the knee hakuna mtu atakupiga. That's the first rule in boxing. Utahesabiwa, you stand up, referee atakuuliza, "Are you sure you want to continue?" Ukiona ni moto sana, unaweza mwambia hapana. Ukiona you still have heart, then unaendelea hivyo.
Na for example nipigwe ni feel tu no, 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 mi nimetosheka, I don't want it anymore, what should I do na niko kwa ring?
You just take the knee na ubaki hapo, 'cause ukibaki umesimama, ule msee mwingine ataendelea kukupiga mpaka uende chini, 'cause once umeenda chini, nothing other than your feet should touch the ground. If imetouch the ground, hata kama ni knee, unahesabiwa. Yeah, so you need to stand. Kama umeamua kufight, just stand. Kama umeamua utafight, then it's best you take the knee.
And I saw kuna kwanga na something ati like a towel unainua.
Hiyo ni coach wako. Unajua most fighters have heart. Unaweza piga fighter, yes, amepigwa, unaona amepigwa, he's taking in a lot of damage, hataki ku give up, because most fighters wako hivyo, hawataki kuoneshana their weak part. So coach wako on your corner anaweza ona, eh, hapana, huyu msee it's not good. So anaweza chukua towel atupe and the ref will atasimamisha game.
What if atupe, like just like you've said, I don't want to give up, atupe na mi nikatae, or once ametupa ni hivyo?
Hawezi. Once ametupa ni hivyo. Once ametupa ni hivyo, 'cause yako kwa kona yako anajua, anaona venye unapigwa, venye unateswa, ata Atakusaidia hivyo.
There is a docket on 4th. Of course, you are facing Seba. Uko prepared? Should you expect a win?
I'm very much prepared. Nishashinda. It's just a matter of time.
Remember guys, mnasifu Mufasa sana.
It's just a matter of time. Mkono yangu ikuwe raised on 4th of April after nimemalizana na huyu jamaa. You guys can take a picture of Seba sai and you take a picture of Seba after I'm done with him, and maybe mtajua mbona naitwa Mufasa.
We Seba, consider it as a threat. I'm sure pia kidogo anajitayarisha huko.
Hata ajitayarishe. Najua sahii amenunua uoga mbaya sana. Just keep training. Yeah.
Maybe apart from Seba, is there any person, any other person unapendanga kuingia kwa ring na yeye?
There are a few people wamekuwa wakinitaja, but I'm looking for international matches. I want to, nataka jina yangu igrow, nifike mahali I can hold. Yes, kuchukua challenges in the country is good to promote local boxing and everything, but my vision is a long time. I want to hold hizo ma WBC, hizo the heavy belts nataka kuzishikilia, and I want to carry the Kenyan flag huko juu kabisa. So yes, huku chini, yes, watu wananichokoza Mufasa, Mufasa, na muombe tu nisikubali, because nikikubali it's very bad. But at the moment I want to aim nje, East Africa, maybe conquer East Africa. I'll start with conquering East Africa, then Africa, then twende worldwide.
Maybe how do you feel when everybody's like, "Mi nataka Seba, I want a sorry, mi nataka Mufasa, I wanna enter the ring, nataka kuchallenge Mufasa"?
I usually feel sorry for them because they don't know how much I've sacrificed for this sport. Ndo ukuja useme ati unataka Mufasa out of nowhere, then aujipendi. There are various ways you can do other things, but kuchagua ati unataka kucheza na Mufasa, that is kama Seba kenye anataka kufanya sahi.
Like a Death sentence.
Yeah, that's a death sentence. Seba atakuja ajue that the worst decision amewahi make in his life, in his whole life, ni kukubali kucheza na mimi.
Yeah, moving on, tunajua apart from you and Seba, there's now this big fight, watu wametafutana, wameitana, and fourth it's happening. But though if you haven't taken your ticket, grab your ticket pale. So the fight, that's Majembe and Mbavu. You as a boxer, umeona watu wawili, you saw the way in venye walichochana. Ushaona mshindi ama bado?
Mshindi nishamuona. Personally, between Majembe and Wekamawe, I support both of them because wameinua, wamefanya boxing through their hype, wamefanya boxing sahii ni sport yenye inasikika, but kitambo haikuwa inasikika, ilikuwa nini, ilikuwa chini sana. So in terms of boxing as general, I do support them, but on fourth mwenye atashinda hiyo game ni Majembe, obviously.
Oh. Mbavu asione hii. Umesema Majembe will take it home.
Majembe will take it according to venye mi huona in my analysis as a boxer. I think Majembe has a high chance of kuchukua. Yeah.
Because people were trying to argue out that we see Majembe ana train kupigana, but Mbavu on the other side anaekelewa as in ana train kupigwa, so kidogo blows ata receive absorb.
Unajua Yeah, in the ring it's very different, and I don't think Mbavu ameingia kwa ring. Once the first punch imeland, then idea zote huwa zinaisha and fear starts coming into your heart. Majembe ako na advantage, ameingia kwa ring, so anaweza take a punch. Madimanga on the other side, I don't know if he can take a punch, because I'm sure Majembe is coming to take your head off, as in venye alipiga, mi husema alipiga Alfayo kama mwizi, as in ile punch unaona anaweza toa kichwa ya huyu jamaa isipo nini, na sahii I think amejam more and more. So Majembe, I don't know, I think maybe a first round win for Majembe. Yeah.
Maybe saizi upatane tu na Dimanga, Mbavu Destroyer, what advice concerning boxing unaweza mpea ahead of his 4th April match?
Advice naweza mpea, I'd tell him to He is taller than Majembe, right? I'd advise him to use his jab and walk around the ring because Majembe is an aggressive fighter. He's gonna come inside and try and hit Wekamawe. But if Wekamawe controls the range with his jab for the first round or for the first two rounds, and then after round three, then he can start hitting, then he has a higher chance of surviving. If he has to relax. Najua amejaa ngori, but he has to,
Amejaa ngori ni mbaya.
But he has to relax. Yeah.
Aha. Okay, any other thing?
Nothing. Nunueni tickets hapo. Come watch the fight. I think hii ni the biggest fight that has ever happened in Kenya.
True.
So tokeni hapo, mimi nishawa promise that nishashinda, but kujeni tu muone venye nitashinda. That counts. Kujeni pia msupport local talent, kutakuwa na undercards hapo. Come and see what boxing is all about. And to Majembe and Mbavu, keep up the good work, manze. Mmeinua boxing mahali I don't think kuna mtu angewahi inua hapo. Nyinyi na Konje mmefanya kazi poa sana.
Sasa give us your social media handle.
Social media utanipata pale TikTok as Mufasa, Instagram as Sam Kogeluk, anywhere else as Mufasa the Boxer. Yeah.
So guys, that was one on one with Mufasa the Boxer on 4th. Sijui naona nishakuwa team Mufasa. Sijasema sema wewe si mnoma, but wacha tuone 4th ita decide. Stay tuned, grab your tickets. 4th it's going down. Till next time, bye bye.